Akizunguka kwenye mti uliokatazwa
Kosa la pili ni kukawia kwenye mti ambao Mungu alisema matunda haya mkila hakika mtafanyaje?
mtakufa.
Leo kosa letu ni nini? Ni kukawia kwenye mafundisho ambayo Mungu amekataza. Halafu sisi ndio tunasema tutaendelea kujifunza tu. Shetani tunapoendelea kuzunguka pale, ni mwaka mzima tumezunguka. Tumezunguka mwaka mzima hatujafanya kazi. Matokeo mmeyaona sasa. Yamesambaratisha kanisa. Na leo makosa yale yale yanarudia. Kuenda kuzunguka pale ambapo Mungu amekataa. Jamaa wanakuja kwa uelevu. Ni hapo hapo toka Association. Mafundisho ni yale yale, hayajaisha. Matokeo wakionekana kwamba hawa sasa hawanielewi, Mungu anaruhusu. Ule ufahamu wote unafanyaje? Unaona ni jambo la hawa ni wenzangu. Wala lakini kama bado ni waovu, kukemea dhambi ni vigumu. Twende tuone hapa.
Naendelea kusema wanachochea hasira dhidi ya mkemeaji,
Wanachochea hasira dhidi anayekemea dhambi.
kana kwamba yeye ndiye kiini cha tatizo.
Unaona? Yaani wewe unayekemea dhambi ndio unaonekana wewe ndio unasababisha nini? Dhambi, tatizo.
Naam.
Halafu
Naendelea kusema kuanzia nyakati za Abel
kuanzia nyakati zile za Abeli mwenye haki,
mwenye haki hadi katika wakati wetu wenyewe,
katika wakati huu tulionao,
hiyo ndiyo roho ambayo imekuwa ikionyeshwa, anasema imekuwa ikionyeshwa kwa wale ambao huthubutu kukemea dhambi.
ndio toka Abeli.
Mungu anaita watu kama Eliya,
Yaani Mungu anaita watu kama Eliya.
Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu.
Ndio. Ndio. Watatoa ujumbe kwa uaminifu. Mungu anaita watu hao.
Kuna swali?
Semina safi.
Safi.
Punga kidogo mkono. Barikiwe sana.
Amina.
Semina hii nimeipenda sana.
Amina.
Imenibariki sana. Na shetani ni mjanja, alitaka azuie nisiwepo hapa. Lakini kwa maombi yenu nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Nina amani sana.
Amina.
Sasa kwa kweli hii semina imenibariki sana sana.
Amina.
Neno la Mungu likisoma linaonekana jipya. Na mbona nasikia kama sio lenyewe? Ni Biblia nyingine, kumbe ni ile ile. Lakini inaposoma linaonekana jipya. Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani kama tutapotea ni sisi wenyewe. Lakini kwa nini tupotee? Hata ni kwa uzembe wetu. Leo kutakuwa na somo zuri sana. Somo letu ina kichwa kinasema kukataa maonyo. Ni mara ngapi tumeonywa lakini tumekataa? Kanisa ni mara ngapi limeonywa lakini tumekataa kusikiliza sauti ya Mungu? Hili somo tukilielewa tunaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukikubali tu kuonywa basi kesi imeisha. Ni mara ngapi umesikia sauti inakukataza acha hiki, lakini inakuja nguvu nyingine inakulazimisha fanya. Unafikiri anayekulazimisha ni nani? Ni shetani. Mungu anakataza acha hiki. Sasa unakuta mapambano makuu mangapi? Sasa lenye nguvu ndio linashinda. Sasa hebu angalia pambano ambalo lipo ndani ya moyo wako limeshinda kwa upande upi? Ni kwa Mungu au kwa shetani? Kwa sababu mapambano ni mawili, sauti ni mbili tu. Acha, fanya. Unafanya kwa nani? Unakataa kwa nani? Sasa mwenye nguvu ni nani katika maisha yako?
Unaweza ukaangalia, je, ni Mungu au ni shetani? Kwa hiyo haya makatazo mawili, unajua ni yupi mwenye nguvu? Huyo ndiyo unayemwakilisha, ndiye ninayemwakilisha. Sasa ni mara ngapi tumekataa kuonywa? Kwa nini kwenye semina kama hiyo usikubali maonyo? Hebu tuanze na kitabu cha Mithali 15
Mithali 15,
31 hadi 32. Mungu anasema nini?
Mithali sura ya 15 aya ya 30 hadi 32.
Anzia 31.
31 anasema, sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
Mungu anasemaje? Twende pole pole, nataka tuende pole pole, hata siku mbili tuendelee na somo hili, hamna shida, ili lieleweke.
Amin.
Bwana ni mwema, kwamba kuna sikio linalosikiliza lawama litafanyaje?
Wakati wote. Anasema sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
Mungu akubariki sana. Kumbe kuna lawama yenye uhai. Kumbe kuna lawama unaweza kalaumiwa, lakini hiyo lawama inakupatia uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni mara ngapi umepata lawama, lakini ukiangalia lawama hiyo, hata kama wangekuja mashahidi, unaonekana huna nini? Huna hatia. Kesi iko wapi? Si unamshukuru Mungu kwamba ni kweli nimelaumika, lakini nilivyoeleweka katika lawama yangu ni kweli? Jibu si kweli. Sasa unamshukuru Mungu kwamba ninaweza nikalaumiwa. Unaweza ukalaumiwa, lakini kweli kumbe hii lawama ni kwa sababu umeshikilia nini? Ukweli. Ni kumshukuru Mungu. Hebu tuende kidogo tuone.
Anaendelea kusema, akataaye maonyo
Anayekataa maonyo.
hujizuru nafsi yake mwenyewe.
Kwa nini mpendwa tukatae kuonywa? Kumbe nikionywa nikakataa najiumiza mwenyewe.
Naam.
Alafu baadaye unajuta, nisingefanya. Umeshaumia. Yaani ukisema nisingefanya tayari umeshaumia. Alafu
Bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
kumbe unaweza ukalaumiwa alafu ukaitwa ukakataa, umekosa ufahamu. Ila ukaenda ukasikiliza lawama yako, utajipatia nini? Ufahamu. Ni kweli, kumbe hii lawama ilikuwa inanihusu, Mungu nisamehe. Si umepona? Ila ukikataa, siji hata huko mimi. Ndio shetani alichochea kwamba nisije huko. Bwana ni mwema. Alichochea usiende huko bwana. Sasa kama nisingekuja huko, lawama hiyo sasa ndio ingezidi kupata nini? Mwanya, kwamba si unaona? Sasa lawama yangu sasa anayenilaumu si aiweke wazi kwamba wewe nimekulaumu kwa sababu 1, 2, 3. Kama ni kweli nikupiga magoti, Mungu nisamehe. Lakini kama ni ya kweli, si unamtukuza Mungu?
Anaendelea kusema,
Malizia hapo.
anasema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Kumcha Bwana. Kumbe kumcha Bwana ni kukubali maonyo ya hekima. Semina hii Mungu amekusudia kulionya kanisa lake.
Amina.
Tukikubali tutaenda duniani kuwaonya na wengine.
Amina.
Lakini huwezi ukaenda kuwaonya wengine wewe bado umekataa kuonywa na Mungu. Jambo ambalo haliwezekani. Ni lazima kwanza tukubali kutii sauti ya Mungu. Tuonyeshe na mfano kwamba kwa kweli hawa sasa wamekubali sauti yangu, hata kuwatuma naweza nikawatuma wakaenda kuonya na wengine. Nimebarikiwa sana na semina hii.
Amina.
Hebu twende, imeisha 32 tu.
Anaendelea kusema, tayari.
Basi shia hapo.
Amina.
Tuangalie kitabu cha Pambano. Pambano hiyo ndogo hiyo, ukurasa 414. Hiyo kubwa ni ukurasa 474 na 4. Kubwa hiyo 474. Hii ndogo ni ukurasa 411, 14.
14
Kuna maneno haya hapa
kwa kauli.
kwa kauli.
Naam.
Hebu tuanze hapo, twende pole pole.
Paragrafu ya pili ni sura ya 29.
Ndio.
Sura ya 29 ukurasa wa 414 ni
Mimi nichukue hapo. Naomba hapo tutulie kabisa.
Ni aya ya pili, ni aya ya pili.
Kuna mambo mazuri hapo. Nataka tuende pole pole hapo. Anza kusoma mtu wa Mungu.
Anasema kwa kauli moja na kwa pamoja, Shetani na jeshi lake walitupa lawama zote za uasi wao kwa Kristo.
Ndiyo. Unaona? Kauli moja kwa pamoja, shetani na malaika zake akarushiwa lawama nani?
Kristo.
Mimi na wewe tutapona. Kama Yesu alikaa, yani shetani alikaa na malaika zake, walivyoangalia wakaona ili sisi tujisalimishe, lawama zote tumpe nani?
Kristo Yesu.
Mimi na wewe tutasalimika, lazima tutatupiwa lawama, lakini usijali.
Naam.
Twende tuone hapo wanasemaje.
Wakisema kwamba kama wasingelishutumiwa wasingeliasi kamwe.
Unaona, yani wanasema kama hawa kumbe eti Kristo anashtakiwa sasa hapo kwamba kama Kristo asingewashutumu wasingeasi. Wanatoa lawama kwa nani? Kwamba Kristo ndo alimshutumu. Na bila hiyo lawama ya kumshutumu shetani, ina maana wasingeasi, wangekuwa salama. Naona lawama hiyo, shetani anatoa mashtaka kwa Yesu kwamba Yesu ndo alimshtaki. Twende tuone.
Anaendelea kusema, kwa hiyo kutokana na ukaidi na ufizuri katika uasi wao, kutafuta kwa kiburi kupindua serikali ya Mungu,
Kwa hiyo kutokana na ukaidi, ndio kumbe shetani lengo ni kupindua serikali ya nani? Twende
tena kwa kukufuru, wakidai wao wenyewe kutokuwa na hatia kwa
tena kwa kukufuru. Unaona, shetani na malaika zake wanadai hawana hatia.
utawala, anasema kwa utawala kandamizi
Yaani Mungu anaambiwa utawala wake ni kandamizi. Hayo ni madai ya nani?
ya shetani.
Ya shetani. Halafu
Mwasi mkuu na washirika wake hatimaye walifukuzwa kutoka mbinguni.
yaani sasa ukafika wakati wakafukuzwa kutoka wapi?
Mbinguni.
Haya, twende.
Anaendelea, roho ile ile
Roho ile ile
iliyoshawishi na kuchochea uasi mbinguni
iliyoshawishi na kuchochea uasi mbinguni.
bado inachochea uasi duniani.
Kuna habari gani wapendwa? Kama roho ile ile iliyosababisha mbingu ikatikisika, leo hapa duniani roho ile ile iliyochochea mbinguni ipo hapa duniani. Unapaswa kuwa makini kiasi gani? Kubali maonyo, utasalimika. Kama utapuuzia maonyo, ni kwa heri. Twende tuone.
Endelea kusema, Shetani ameendeleza pamoja na wanadamu sera ile ile aliyoiendeleza pamoja na malaika.
Unaona, shetani amekuja hapa akapata mshirika hapa duniani, akaendeleza sera yake ile ile aliyokuwa nayo mbinguni.
Naam. Sasa roho yake inatawala ndani ya watoto waasi.
Unaona, roho ya shetani inawatawala watoto waasi, wanafanya kazi ya shetani. Sikiliza, kama yeye,
Kama yeye wanatafuta kuondoa vizuizi vya sheria ya Mungu,
yaani shetani na malaika zake, ameshirikisha hata hapa viongozi wa dunia ili kuondoa nini? Sheria ya Mungu, ili yeye aweke asimike sheria yake.
sheria ya Mungu. Na
Na hiyo muda si mrefu viongozi ameshawateka na wamekubali, bado tu kutamkwa rasmi. Sikiliza.
naendelea kusema, na kuahidi watu uhuru kwa njia ya kuasi kanuni zake
Unaona, unapewa uhuru, yaani unakuwa huru ukiwa umeasi kanuni za nani? Za Mungu.
za Mungu.
Ila kama utatii sauti ya Mungu, tunaenda kubana watu wa Mungu. Huyu ni shetani ndio anasababisha mambo haya. Wengi bila kujua wamekubali huu udanganyifu. Ameteka viongozi wa nchi mbalimbali dunia nzima. Hili jambo wamelikubali na limepitishwa kisheria kabisa. Sheria tayari wameshaweka mabungeni, wameshakubali. Kwa hiyo hii sheria bado tu kufanya nini? Kutangazwa rasmi. Hii roho sio ya Mungu, ni roho wa shetani toka mbinguni. Alichochea uasi, amekuja duniani, amechochea uasi, mpaka makanisani anachochea uasi, vurugu. Mwanzilishi ni huyu. Yaani ukiona makanisa hawaelewani, roho hiyo ni ile iliyokuwa mbinguni ikashushwa hapa duniani. Hapa duniani sera ni ile ile. Sikiliza.
Naendelea kusema, Ukemeaji wa dhambi
Ukemeaji wa dhambi.
bado unaamsha na kuchochea roho ya chuki na upinzani.
Wale wote tunaokemea dhambi, yaani kama popote ukasimama na kukemea dhambi, hupendwi na mtu, unachochea uchungu, kwa sababu shetani ana mawakala wengi hapa duniani. Kwa hiyo unapokemea dhambi hutapendwa mpendwa. Lakini kama hutapendwa kwa sababu ya ukweli, mshukuru Mungu. Hiyo ni lawama ya nini? Yenye uhai.
Naam.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ukichukiwa kwa sababu umesimamia ukweli, unashukuru Mungu kwamba hiyo ni lawama ya nini? Yenye uhai. Alafu
Anaendelea kusema, wakati ujumbe wa Mungu wa onyo unapogusa dhamiri, shetani huwaongoza watu kujihesabia haki wao wenyewe na Naam.
Unaona? Twende pole pole. Rudia kipengele hicho.
Anasema wakati ujumbe wa Mungu
Wakati ujumbe wa Mungu
wa onyo unapogusa dhamiri,
wa onyo unapogusa dhamiri ya mtu, matakwa ya mtu, anachokipenda mtu, halafu ujumbe ukagusa pale, unaamsha nini?
naam, shetani huwaongoza watu kujihesabia haki wao wenyewe
Yaani shetani anasema huyu, hebu shetani anagusa watu kujihesabia haki wenyewe.
na kutafuta kuungwa mkono na wengine.
Shetani anaamsha watu kwa sababu nina kitu ninachokipenda. Mhubiri akihubiri kikanigusa, mimi naanza kutafuta. Unaona sasa masomo yanayofundishwa hapa, umeona hawa jamaa wametutungia masomo, kumbe ni ujumbe umegusa kile ambacho unakipenda, halafu natafuta wewe watu ili wakuunge mkono. Unaona masomo haya? Nilikwambia hawa jamaa wanatungaga masomo tu hao kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Si unaona ujumbe huo? Anatafuta mtu aungwe mkono, akiungwa mkono inakuwaje? Twende uone.
Anaendelea kusema, shetani huwaongoza watu kujihesabia haki wao wenyewe na kutafuta kuungwa mkono na wengine katika mwenendo wao wa dhambi.
Ndio. Halafu aungwe mkono katika mwenendo wa nini? Kuliko kutubu. Halafu
Badala ya kurekebisha makosa yao,
badala ya kurekebisha makosa yao.
wanachochea hasira dhidi ya mkemeaji.
Unaona sasa? Sasa shida inakuwa kwa nani? Kwa mkemeaji.
Mkemeaji.
Usijali, unayekemea kemea kwa nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usiogope kwa sababu Yesu yupo.
Naam. Amina.
Yaani hata kama wangeweka mazingira ya kukuchukia, endelea kukemea.
Amina.
Lakini ukisema sasa wataniangaliaje, umekuwa mteja wa nani? Wa shetani. Simama katika zamu yako, kemea kwa uaminifu. Lakini hivyo utakuwa utapata ujasiri wa kukemea dhambi, na wewe ni mdhambi, unatenda dhambi, eti ukaifunue dhambi, si watakuangalia? Huyu jamaa vipi huyu? Mbona hapa anajikosha, lakini mitaani mbona tuko pamoja? Ukemeaji wa dhambi, tuombe Mungu atupe nguvu tuishinde dhambi ili tukemee. Tukijitakasa sisi tutaenda duniani tutakemea dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini kama bado ni waovu, kukemea dhambi ni vigumu. Twende tuone hapa.
Naendelea kusema, wanachochea hasira dhidi ya mkemeaji
Wanachochea hasira dhidi anayekemea dhambi.
kana kwamba yeye ndiye kiini cha tatizo.
Unaona? Yaani wewe unayekemea dhambi ndio unaonekana wewe ndio unasababisha nini? Dhambi, tatizo.
Naam.
Kwa hiyo Mungu hapo aliliona hilo mapema. Kwa hiyo akatoa onyo. Wale wanaokemea dhambi muwe makini. Kemea kwa neema ya Mungu, watu wataokolewa. Halafu
Naendelea kusema, kuanzia nyakati za Abel
kuanzia nyakati zile za Abeli mwenye haki,
mwenye haki hadi katika wakati wetu wenyewe,
katika wakati huu tulionao,
hiyo ndiyo roho ambayo imekuwa ikionyeshwa, anasema imekuwa ikionyeshwa kwa wale ambao huthubutu kukemea dhambi.
ndio toka Abeli, yani mshiriki wa kwanza, hiyo roho Abeli aliposimama akasema ukweli, sababu alifundishwa namna ya kuzingatia maagizo ya Mungu. Mwingine akachukua mazao. Mazao ndo unapata ondoleo la dhambi? Haiwezekani. Alipopeleka damu yule mnyama yule, Mungu akakubali. Huyu akapeleka mazao, Mungu akakataa, ikawa ni vita. Sikae mpendwa, twende hapa, nakwambia twende taratibu ili tuone Mungu anaagiza nini.
Naam.
Inawezekana tukapona kabisa.
Amina.
Twende hapo.
Anaendelea kusema, Kwa kupotosha tabia ya Mungu, vile vile kama alivyofanya mbinguni, kumfanya Mungu aonekane kama mkali na dikteta.
Ndiyo. Unaona sasa, yaani alivyopoteza huko tabia ya mbinguni, Mungu anaonekana ni mkali na dikteta, mkaidi sana, anaua watu.
Naam.
Barikiwe sana kwa somo lako zuri. Kipindi ulikuwa unaeleza hapa nilikuwa napata vitu. Mungu leo anaonekana mtu akifa tu hapa kwa ah, bwana ni kazi ya Mungu. Hivi Mungu ndo anauaka tu kila siku. Hivi wewe babu na mtoto wako mpendwa kabisa, alafu baba, hii ni kazi ya baba kuua tu. Huyu ni baba kweli? Kwamba Mungu ndo mkatili kiasi hicho? Shetani ameharibu sifa ya nani? Na amevuruga akili zetu. Mungu hatujamuelewa vizuri kabisa. Nilipokuwa nikifuatilia nikasema, Mungu, hivi Mungu anachoua hapa leo, anachotaka kuja kukiua hapa ni nini? Ni watu eh? Hata kama ni dhambi, na wewe umeng'ang'ania dhambi, utapona? Twende tuone hapo.
Anaendelea kusema shetani humshawishi, anasema shetani humshawishi na kumvuta mtu kutenda dhambi,
Unaona kazi ya shetani, anashawishi na kumvuta mtu na kutenda dhambi.
na kiisha kufanikiwa kiasi hicho hutangaza kwamba sheria za Mungu za udhalimu ndizo zilizosababisha anguko la mwanadamu sawa na zilivyosababisha uasi wake mwenyewe.
Akisha kufanikiwa, Unaona? Unaona? Unaona sasa? Yeye ndo anachochea mtu kutenda dhambi. Akishaonekana ametenda dhambi tu, alafu lenyewe linakaa pembeni. Unaona sasa Mungu? Lawama inaenda kwa nani? Kwa Mungu. Na huku lenyewe ndio limesababisha na limefaulu sana. Limefaulu sana. Asilimia kubwa tuko hivyo hivyo. Lakini kwenye semina hii, hebu Mungu afungue macho tuone hila za shetani alivyoharibu watu. Twende kidogo hapo.
Anaendelea kusema, lakini Mungu wa milele yeye mwenyewe hutangaza tabia yake.
Ndiyo. Mungu anatangaza tabia yake kwenye semina hii.
Amina.
Uwe makini, uwe makini, uelewe tabia ya Mungu, halafu tukaiishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ukishaielewa tabia ya Mungu, kaiishi, sio uisikie hapa na kuiacha. Tukiwa na tabia ya Mungu, tutaenda duniani kutangaza habari njema ya wokovu. Hata wanapotuangalia wanajua kwa kweli hawa wanachokifundisha ni nini? Ni kweli. Hata mwenendo wa maisha yao yako hivyo hivyo. Inakuwa vigumu kwenda kutangaza tabia ya Mungu ambayo hatuna. Tunajidanganya wenyewe. Twende tuone.
Anasema Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira,
Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili. Neno la Mungu linasema Mungu sio mwepesi wa hasira.
mwingi wa rehema na kweli,
Mungu ni mwingi wa rehema na kweli.
mwenye kumuonea huruma, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu maovu kuwa hana hatia kamwe.
Watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Ndiyo.
Anaendelea,
Subiri. Hii ni sifa ya nani? Ya Mungu. Na ukitaka kuipata soma Kutoka hapo. Kutoka ngapi? Waambie hapo.
ni Kutoka 34 aya ya 6 hadi ya 7.
Hiyo ndiyo tabia ya nani? Ya Mungu. Mungu mwenyewe anajieleza kabisa. Lakini shetani amechafua habari ya Mungu. Mungu tunaenda kwa Mungu kwa hofu. Lakini hata hofu mbele za Mungu imeisha kwa sababu shetani ameharibu mazingira yote. Hata tukiwa hapa hakuna kichwa mbele za Mungu. Lakini ukienda kwenye makanisa ambayo shetani sasa amejipenyeza kwa uelevu, yaonekana kama ya Mungu, kuna unyenyekevu na utulivu acha kabisa. Na hiyo hali ndio itakiwa kwamba watu wa Mungu wawe hivyo. Watu wa Mungu hawana breki kabisa. Enda kwenye makanisa haya ambayo tunayapuuza, ukaangalia unyenyekevu wa hapo, kwamba somo linatolewa pale, wamesimama wachungaji wao, uone masomo watu wanavyokuwa wanyenyekevu. Lakini hapa imekuwa yani ni soko huria, mtu anafanya anavyotaka tu. Lakini Mungu anaendelea kusema maneno haya. Twende mpendo hapo.
Anaendelea kusema,
Anasemaje?
anasema kwa kumfukuza shetani kutoka mbinguni,
Kwa kumfukuza shetani kutoka mbinguni,
Mungu alitangaza haki yake na kudumisha heshima ya utawala wake.
Alitangaza haki yake Ndiyo.
Lakini wakati mwanadamu alipokosa kwa kukubaliana na madanganyo ya roho hii ya uasi, Mungu alitoa ushahidi wa upendo wake kwa kumtoa mwana wake wa pekee kufa kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Yaani shetani alipoanza kutangaza habari mbaya kwamba Mungu sio Mungu wa amani, akasema sasa mimi nitoe ushahidi sasa. Akamtoa Yesu akaja hapa duniani. Akaja Yesu duniani kutangaza tabia ya nani? Ya Mungu.
Tabia ya Mungu.
Hayo Yesu yote aliyoyatangaza ulikuwa ni udhihirisho wa tabia ya nani?
Tabia ya Mungu.
Twende tuone.
Anasema katika upatanisho tabia ya Mungu hudhihirishwa.
Ndiyo.
Mada kuu ya msalaba huthibitishia na kuudhihirishia ulimwengu wote kwamba mwenendo wa dhambi ambao Lusifa alikuwa ameuchagua ulikuwa unahukumiwa na serikali ya Mungu.
Ndiyo. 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 Unaona? Mnasemaje semina?
Amina.
Acha hapo mpendwa. Tuangalie kitabu kingine. Tupo hapa kuyaweka haya mambo wazi ili watu wote wawe salama. Wagalatia 4:16. Mungu anasemaje?
Wagalatia
4:16. Mungu anasemaje hapo? Kubali kuonywa mpendwa.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 16.
16. Mungu anasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Yanasemaje? Swali, Paulo akawahoji katika kanisa la Galatia, je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nimesema ukweli? Leo unaposema ukweli unapendwa na watu? Swali, je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nimesema ukweli? Leo watu wengi hawataki ukweli. Acha ishie hapo hapo.
Naam.
Yohana akaonyeshwa mambo ya msingi sana. Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo 3:19.
3:19. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, wote ni wapendao mimi na wakemea
Yesu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Asante sana. Yesu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Kama kweli unampenda ndugu yako, unaona anaenda kinyume bila kumuonya, unampenda huyo? Lakini ukimwambia ukweli kwamba mwenendo rafiki wa njia yako uliyochagua mwisho wake ni mauti, huyo unampenda, anaweza akatafakari mwenyewe. Lakini ukimtia moyo kwamba endelea tu bana, ndo maisha tunayoishi, hamna namna, unampenda kweli huyo? Utamkuta kesho amemchoma moto. Tuangalie maandiko ya awali. Mzazi wetu wa kwanza, kuna jambo alilifanya hapa, alionywa. Katika kuonywa, tuone ilikuwaje hapa.
Maandiko ya awali
Angalia ukurasa wa 400, 100, 147.
147
Ndio.
ni sura ya 35,
Hebu twende hapo tuone hapo.
anguko la mwanadamu, paragrafu.
Twende hapo tuone. Anza tu hapa mwanzo hapo.
Amina.
Kuna maneno ambayo wenzetu walipewa maonyo. Tuone hapo Mungu anasemaje. Twende hatua kwa hatua.
Kurasa 147 anasema, malaika watakatifu waliizuru bustani mara kwa mara
Malaika watakatifu walikuwa wanaenda kwenye bustani ya Edeni mara kwa mara
na kutoa maelekezo kwa Adamu.
na kutoa maelekezo. Adamu alikuwa anapewa maelekezo na nani? Na malaika.
Aha, naam.
Halafu
Kuhusiana na ajira yao.
kuhusiana na ajira yao.
Naam. Na kuwafundisha kuhusu uasi na anguko la shetani.
Yaani malaika walikuwa wanatumwa kuenda kwa Adamu, wanaenda kuwafundisha namna shetani alivyoanguka kutoka wapi? Mbinguni. Walikuwa wakionywa kabisa mara kwa mara, wajumbe walikuwa wanaenda pale. Halafu
Anasema Malaika waliwaonya kuhusu shetani
Waliwaonya kuhusu shetani huyu
na kuwatahadharisha wasitengane katika ajira yao.
Yaani hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu. Anatuma wajumbe wanaenda kwa Adamu katika ajira yao wasitengane.
Naam.
Hilo lilikuwa ni onyo kutoka wapi? Mbinguni. Wajumbe walikuwa wanatumwa. Twende tuone.
Anaendelea kusema wasitengane katika ajira yao, kwa sababu wangeweza kukutana ana kwa ana na adui huyo aliyeanguka.
Ndiyo. Unaona, maonyo yale walipewa kwa sababu walijua kwamba hawa kama watatengana wanaweza wakakutana na adui ana kwa ana. Ndio maana walipewa hilo onyo kwamba msitengane. Angekuwa peke yake asingeweza kuvumilia, lakini wakiwa wote huyu adui asingeweza kuwashawishi. Waliendelea kutii au walikataa? Mungu anasemaje?
Anaendelea kusema pia malaika waliwasisitiza sana kufuata maelekezo waliopewa na Mungu.
Ndiyo, malaika walikuwa imara kuwasisitiza kabisa kwamba haya maelekezo mliopewa na Mungu msiyaache.
Naam.
Halafu tena kwa uangalifu mkuu.
Kwa uangalifu mkuu, kwa maana ni kwa njia ya utii mkamilifu tu.
Kumbe kipimo kilikuwa ni utii. Utii wao ndio ungewafanya wafae.
Naam.
Leo kwetu haya maonyo tunaonywa vile vile kama walivyoonywa wale. Tunapaswa kuwa watiifu kiasi gani mbele za Mungu? Tunaposikia sauti ya Mungu, wapendwa, kama hatutajali tutaachwa. Hawa ndugu zangu walipewa maonyo hayo kwamba wawe waaminifu mbele za nani? Za Mungu.
Mbele za Mungu.
Twende tuone.
Anaendelea kusema ni kwa njia ya utii mkamilifu tu ndipo wangeweza kuwa salama.
Ndiyo. Unaona? Yaani kama wangetii ndio ilikuwa salama yao.
Hivyo
Halafu
adui huyu aliyeanguka asingeweza kuwashinda.
Halafu
Anaendelea kusema shetani alianza kazi yake kwa Hawa.
Sasa angalia habari hii. Mungu wetu ni Mungu wa amani kabisa. Anatoa namna shetani alivyoanza kufanya kazi kwa nani? Kwa Hawa. Alianzaje?
Kumfanya aasi.
Yaani shetani akaenda kwa Hawa ili kumfanya aasi.
Naam.
Alianza kumfanya nini sasa?
Kwanza Hawa alifanya kosa la kutengana mbali na mumewe.
Kumbe Hawa alifanya kosa. Bwana ni mwema. Kuna habari gani ukifanya kosa wewe ambayo umeagizwa usifanye hiki? Sasa Hawa akaanza kufanya kosa. Ni kosa gani?
Kutengana na mumewe.
Kutengana na mumewe. Na huko aliagizwa usitengane na nani? Wakina mama mpo? Unga mkono kidogo. Mume wako kama anafanyia kazi Dodoma, na wewe enda huko. Ndio pona pona yako. Ubaki huko mwaka mzima. Utapona? Na wanaume tunaotenganaga na wake zetu ndio tunatoaga nafasi shetani anafanya nini? Anaanza kuwashawishi. Unafikiri atakuja shetani hivi? Kwani alienda shetani pale bustanini? Si alituma wakili wake akaenda pale. Kwa hiyo shetani, kama tutaacha wake zetu ovyo ovyo bila kuwajali, tumetoa nafasi kwa nani? Sasa angalia alichofanya huyu jamaa.
Anasema alifanya kosa la kutengana mbali na mumewe.
Halafu
Kosa la pili ni kukawia akizunguka kwenye mti uliokatazwa.
kosa la pili Kosa la pili ni kukawia kwenye mti ambao Mungu alisema matunda haya mkila hakika mtafanyaje?
Mtakufa.
Leo kosa letu ni nini? Ni kukawia kwenye mafundisho ambayo Mungu amekataza. Halafu sisi ndio tunasema tutaendelea kujifunza tu. Shetani tunapoendelea kuzunguka pale, ni mwaka mzima tumezunguka. Tumezunguka mwaka mzima hatujafanya kazi. Matokeo mmeyaona sasa. Yamesambaratisha kanisa. Kwa sababu wenzetu walifanya kosa ambalo walikatazwa, na leo makosa yale yale yanarudia. Kuenda kuzunguka pale ambapo Mungu amekataa. Jamaa wanakuja kwa uelevu. Ni hapo hapo toka association. Mafundisho ni yale yale, hayajaisha. Matokeo wakionekana kwamba hawa sasa hawanielewi, Mungu anaruhusu. Ule ufahamu wote unafanyaje? Unaona ni jambo la hawa ni wenzangu tu, wala hamna shida. Mungu ametoa nini? Ufahamu pale. Kwa hiyo unakubaliana na kile ambacho umechagua mwenyewe. Sikiliza hapo.
Anasema tena kusikiliza sauti ya adui.
Tena kusikiliza sauti ya nani? Ya adui. Hawa akaingia kwenye hatari kubwa sana. Aliposikiliza ilikuwaje?
Na kisha kusubutu kutilia mashaka kile alichokisema Mungu.
Unaona sasa, yaani Hawa kilichomsababisha aanguke ni kutilia mashaka alichoagizwa na nani? Na Mungu. Leo kinachotusababisha tuanguke ni kutilia mashaka neno la Mungu. Na huko Mungu anasema kabisa, alafu bado una mashaka, tutaanguka wapendwa. Twende tuone.
Naendelea kusema. Kutilia mashaka kile alichokisema Mungu, siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika.
Ndio.
Anasema niliona uso wa Adamu ukijawa na huzuni.
Adamu alipopewa lile hubiri akahuzunika. Kwa nini alihuzunika?
Alionekana kuogopa na kustajabishwa. Pata uhakika kwamba huyu alikuwa ni adui mbaya ambaye walikuwa wameonywa dhidi yake.
Adamu akagundua kwamba haya maelezo ya mke wangu, amekutana na adui ambaye tulionywa.
Naam.
Ni mara ngapi ukikutana na adui wa Mungu huwa wana maneno mazuri kweli ya kuvutia, lakini watu wa Mungu huwa hawataki kulembesha, huwa wanasema yote. Bwana ni mwema. Kwenye semina hii uwe makini, utaondoka na kitu. Twende tuone hapa.
Anasema na kwamba mke wake ni lazima afe.
Alijua Adam kwamba mke wangu kwa kula matunda lazima afe.
Naam.
Kuna habari gani mume wako akijua kwamba mke wangu anaenda kufa? Adam alipojua kwamba mke wangu anaenda kufa, kuna habari gani leo mpendo wako huyo ukajua kwamba mke wangu anaenda kupoteza nini? Uhai. Utasema ngoja afe kwa hali hii. Bwana ni mwema. Punga kidogo mkono. Unajua mke wangu kwa kosa alilolifanya anaenda kufa, na Adamu alikuwa anampenda mke wake. Leo mke wako huyo unakuwa na uhakika kwamba kwa kosa hili mke wangu haponi, anakufa. Adamu akawa na mawazo, akahuzunika. Alipohuzunika akaamua, mke wangu sina, nifanyeje? Alifanya maamuzi gani?
Anasema anasema alionekana kuwa na mapambano moyoni mwake.
Ndio.
Alipata uhakika kwamba huyu alikuwa ni adui ambaye walikuwa wameonywa dhidi yake, na kwamba mke wake ni lazima afe, lazima watatengana.
Ndio. Alafu
Upendo wake na Hawa ulikuwa ni mkubwa anasema ulikuwa ni mkubwa, naam, na kwa kukata tamaa aliamua kushiriki madhara yake.
ndio upendo ulikuwa ni mkubwa sana. Alafu ndio aliamua kushiriki nini? Yaani akaamua Adamu, ni bora nishiriki madhara ya nani? Ya mke wangu.
Madhara yake
Mke wangu anaenda kufa, sasa bora tufe wote. Hicho ndicho Adamu alichokifanya. Alifanya kosa kubwa sana, kwa sababu ulikuwa ni yaani huo ulikuwa ni mtihani kwao. Leo itakuwa ni kosa kuona kwamba mke wako amefanya kosa na wewe mwanaume ukaingia kufanya nini? Kosa. Kumbe pale Mungu aliwapa nini? Utii. Unafikiri Adamu angetii? Unafikiri Mungu asingefungua mlango? Mungu angefungua mlango, lakini Adamu akasema bora nife na mke wangu. Kwa hali ya leo duniani hapa, punga mkono kidogo. Una habari gani ukiona mke wako amefanya kosa, utakubali kufa naye? Hebu angalie mkeo hapo, ameingia kwenye mtego 18 ile pale, na ukajua kwamba mke wangu anaenda kufa, utakubali ufe naye? Upendo wa wapi? Unafikiri kuna upendo kama ule wa Adamu? Ule ulikuwa ni upendo wa kutoka wapi?
moyoni.
Leo tu hata hela unatolea huku, alafu eti nife na mke wangu. Bwana ni mwema. Ka upendo haka kajuujuu haiwezekani. Wewe ukitoka tu unaanza kumsema mkeo, unajua mke wangu mimi siri zote za ndani nazitoa wapi? Alafu leo amepatikana amekopa mikopo huko, anajua kwamba anakuja kunyang'anywa kila kitu, na ikiwezekana anaenda kufungwa huyu. Tutasema ngoja afungwe, kafungagwe huko huko. Lakini Adamu ulikuwa ni upendo wa kutoka wapi?
Moyoni.
Akasema bora nife na mke wangu. Alipofanya vile Adamu, kilifuata nini pale?
Anasema alimnyakua tunda na kula kwa haraka, hivyo shetani akatukuzwa.
Halafu akatukuzwa shetani. Badala Adamu tu alipokula lile tunda, shetani akatukuzwa. Shetani akashangilia kwamba nimepata washiriki. Kwa sababu pale ilikuwa ni utiifu kwamba je, utamtii Mungu au shetani? Sasa shetani alipoona Adamu amekula, shetani na malaika wakafanyaje? Wakashangilia kwamba tayari tumewateka. Mungu tena hana kitu hapo. Twende tuone.
Anasema aliasi mbinguni.
Aliasi, hebu rudia kipengele hicho.
Anasema alimnyakua tunda na kula kwa haraka, Hivyo shetani akatukuzwa.
Ndio. Shetani akatukuzwa.
Naam, aliasi mbinguni na amepata washiriki waliompenda na kumfata katika uasi wake.
Halafu shetani aliasi mbinguni. Unaona sasa? Yaani alipofukuzwa kule akaja kufanya hapa kazi duniani, akapata washiriki wangapi? Akafurahi kwamba sasa nimepata washiriki hapa duniani wangapi? Wawili, mme na nani? Na mke. Jamaa akafurahi sana. Baada ya hapo
Anasema alikuwa ameasi na kuwafanya wengine waasi pamoja naye, na sasa alikuwa amemfanya mwanamke kuacha kumwamini Mungu, kutafuta katika hekima yake na kutafuta kupita katika mipango yake ya hekima yote.
alikuwa ameasi. Alafu alafu ndio ndio unaona
Shetani alijua kwamba mwanamke asingeweza kuasi peke yake.
yaani shetani alikuwa anajua kwamba nikimnasa tu huyu mwanamke huyu na mume wake tayari. Na mara nyingi leo mwanamke akinaswa, mwanaume lazima unywe. Hivi amekamatwa mke wako analio hapo, alafu utapata ujasiri wa kumwangalia, ngoja akinywee hapo, nilikuwa namuonya asikii. Alafu anateswa eti wewe umekimbia, alafu kwa analia mume wangu, lazima utajitokeza tu. Amekamatwa mama, hebu fikiria vizuri, amekamatwa mke wako anapigwa huko, alafu analia, wanasema bwana tukafe wote, na wanangu wanapigwa yeye. Sasa shetani anajua akimkamata mama, amekamata injini hapo. Mwanaume ni, yani ni pona pona, ukichomoka bahati yako sana. Mama akikamatwa tu. Ndio maana shetani akaangalia wa kukamata kwanza ni nani? Ni mwanamke. Wanawake mwe makini sana, mtasababisha tusiende mbinguni. Lakini mwanamke akiwa makini, baba anapona. Twende tuone hapo.
Anaendelea kusema Adamu kwa ajili ya upendo wake kwa Hawa
Adam kwa ajili ya upendo kwa Hawa
aliasi amri ya Mungu na kuanguka pamoja naye.
aliasi amri ya Mungu.
Anaendelea kusema taarifa ya anguko la mwanadamu ilienea mbinguni.
Ndio. Ilienea mbinguni.
Kila kinanda kilipigwa.
Kila kinanda
Kila kinanda kilipigwa.
kilipigwa.
Malaika walivua taji zao na kuzitupa kwa huzuni.
Ni kweli kila kinanda kilipigwa?
Kilipigwa.
Hebu soma vizuri.
Kila kinanda kilipigwa. Walio na maandiko ya awali huko imeandikwa au ni kinanda cha shetani?
Haya, twende tuone hapo. Hiki kinanda kilichopigwa kilikuwa inatoa taarifa gani? Sikiliza, Ndio.
Anasema malaika walivua taji zao
Kumbe kinanda kilipopigwa malaika wakavua nini? Halafu
na kuzitupa kwa huzuni.
wakatupa kwa huzuni.
Mbingu yote ilikuwa katika hofu kuu. Baraza lilifanyika ili kuamua ni nini ambacho lazima kifanyike kwa ajili ya wenye hatia wawili.
Baraza likafanyika. Ndio. Yaani kinanda kikapigwa, taarifa tu ilipoenea mbinguni, Adamu na mke wake wamefanyaje? Wameasi. Kinanda kikapigwa, ulipigwa mlio hapo, malaika wote taji wakafanyaje? Wakavua, wakasikiliza. Adamu huko na mke wake ameasi. Kikao kikakaa, tutafanyaje mwanadamu sasa? Tuliokuwa tunampenda ameshatekwa na adui, tufanye nini? Sikiliza.
Anasema malaika walihofia kwamba Adamu na Hawa wangeweza kunyosha mikono yao na kula matunda ya mti wa uzima na kuwa wenye dhambi wasiokufa.
Malaika wakaingiwa na hofu. Ni kweli wamekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini kama wamekula huo hapo, wakienda kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya hawatakufa, ila wataendelea kuwa wadhambi tu miaka yote. Wakawa na hofu, itakuwaje? Kilifuata nini baada ya hapo?
Lakini Mungu alisema kwamba angewafukuza waasi kutoka katika bustani,
Mungu alisemaje? Hekima ya Mungu akasema hawa hawatakufa hapa, ila tu ni wafukuze watoke kwenye nini?
kwenye bustani.
Halafu baada ya kufukuzwa
Malaika waliagizwa mara moja kulinda njia iendayo katika mti wa uzima
wakaagizwa mara moja. Hiyo ndio ikawa salama. Bwana ni mwema, kwa sababu kama wangeenda kula ule mti wa uzima wasingekufa milele.
wakati wote.
Msaada wa Mungu ni kuwafukuza kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Wakaenda huko na malaika wakatuma, kalindeni mti wa nini? Wa uzima, ili wasile. Kama wangeruhusiwa kula wasingekufa milele. Kilichofuata ni nini?
Anasema ulikuwa mpango uliobuniwa na shetani kwamba Adam na Hawa waweze kumwasi Mungu, kupokea ghadhabu yake, na kisha wale anasema na kisha wale matunda ya mti wa uzima.
Unaona? Unaona mpango uliokuwa sasa. Kumbe kwamba Adamu, shetani aliandaa mpango, akabuni kwamba hawa ili niwakomeshe, niwafanyie mpango wale matunda haya ambayo Mungu amekataza, alafu wakishakula hapo, alafu wakala tena nini? Mti wa uzima, ili waendelee kuishi. Hiyo ndio ilikuwa kampeni ya Yesu, ya shetani, ili kwamba ili kuwakomesha hawa sasa. Kufa hawafi, ila waendelee kubaki kwenye nini tu? Kwenye dhambi. Mungu akaliona hilo, akafanya nini?
Anasema ili kwamba waweze kuishi milele katika dhambi na kutotii, na kwamba dhambi isiweze kuangamizwa milele.
Ndio. Ndio. Unaona? Hilo ndio lilikuwa kusudi la shetani.
Naam.
Halafu
Lakini malaika watakatifu walitumwa kuwafukuza katika bustani na kukinga njia yao ya kuendea mti wa uzima.
ndio. Ndio.
Malaika hawa wenye nguvu, kila mmoja katika mkono wake wa kulia alikuwa na kitu kinachoonekana kama upanga ung'aao.
Ndio. Oh, shia tu hata hapo.
Kisha
Bwana ni mwema.
wakati wote
Yanaingia kidogo. Hebu angalia kitabu kingine. Hebu fungua kitabu chako Manabii na Wafalme. Tuone hapo. Kukataa maonyo.
wazee na manabii, manabii na wafalme.
Manabii na Wafalme. Unacho? Huna? Ngoja nikupe. Wapendwa, kama hatutapona hapa basi tumekwisha. Lakini kwa neema ya Mungu lazima tupone. Bwana ni mwema.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wakati wote kwa neema ya Mungu lazima tupone.
Amina.
Ila tukubali kuonywa. Tumeona hapa kosa ambalo mwenzetu alionywa, lakini wakafanyaje? Wakakataa. Madhara tumeyaona hapo. Tuangalie hapa Mungu anasemaje?
Kurasa
Manabii na Wafalme ukurasa tuanzie 71 hapo.
71,
Twende 71 hapo. Kuna maneno hapo. 71 hapo. Anzia hapo.
wachungaji.
Anzia kwa wachungaji hapo. Wachungaji mpo? Punga mkono kidogo. Wachungaji. Hebu simameni wachungaji niwaone. Wachungaji. Hebu simama niwaone hapo kidogo. Wewe sio mchungaji? Eh? Bwana ni mwema.
Wakati wote njema.
Habari gani? Hebu kaeni kidogo.
Amina. Sura ya 10, Manabii na Wafalme sura ya 10, ukurasa wa 71, paragrafu ya pili, aya ya pili yani.
Ndio. Kurasa wa 71. Ndio.
Anasema
Anasemaje? Twende hatua kwa hatua tuone wachungaji Mungu anasema nini.
naam.
Wachungaji kama hamtapona ni hatari, ila mkipona basi kanisa limepona.
Amen.
Twende hapo.
Anasema wachungaji ambao hujipendekeza kwa wanadamu.
Anasemaje? Wachungaji. Wachungaji, kama wewe ni mchungaji ila unajipendekeza kwa mwanadamu, habari ni mbaya. Kama wewe mchungaji unajipendekeza kwa mwanadamu, habari ni mbaya. Mungu anasemaje?
Anasema wakisema amani amani,
Wachungaji wanaojipendekeza kwa wanadamu wanasema amani amani,
ambavyo Mungu hakusema amani,
ambavyo Mungu hajasema amani, ila wewe unasemaga amani amani, hata kama ni hali mbaya, wewe ni amani tu, ni ole wako.
na
Halafu
yawapasa wajinyenyekeze mbele za Mungu,
wachungaji mnapaswa kunyenyekea mbele za Mungu,
huku wakiomba samahani
huku wakiomba samahani
kwa kutokuwa waaminifu kwao.
kwa kutokuwa waaminifu mbele za Mungu, halafu
Naam, na kwa kutokuwa na ushujaa
na kutokuwa na ushujaa.
kule kuafifisha ujumbe wa Mungu.
Yaani wewe kama mchungaji halafu unahafifisha neno la Mungu, hey,
Naam, na kusema kwa namna hafifu.
na kusema neno la Mungu kwa namna ya ulegevu na uzembe, halafu
Naam, hakuonyeshi kwamba anasema wanawapenda watu.
hey, yaani kama wewe ni mchungaji halafu unasema neno la Mungu kwa ulegevu, haionyeshi kwamba unawapenda watu.
Naam,
Unapoacha kutoa maonyo, hujawapenda hao watu. Wachungaji waaminifu ni lazima watoe maonyo, kwa sababu maovu yamezidi. Halafu
ila huonyesha kuwa wanatafuta nia zao tu.
leo wachungaji wengi unaowaona hao mitaani humu Wanatafuta nia zao wenyewe, sio lengo la kuonya watu wa Mungu na kupenda starehe.
Na kupenda starehe.
Wachungaji asilimia kubwa ni wapenda starehe, lakini huku akipewa heshima nini kubwa.
Naam.
Ole wako kama unafanya hivyo, inabidi uombe msamaha mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Ubadilike, uwe mtu wa kuonya. Twende tuone.
Anaendelea kusema upendo wa kweli kwanza kumheshimu Mungu, halafu kushughulika na wokovu wa wanadamu.
Upendo wa kweli kwanza ni kumheshimu Mungu. Halafu unashughulika na wokovu wa wanadamu, sio faida yako mwenyewe.
Naam.
Halafu
Watu walio na upendo halisi
watu walio na upendo halisi
hawaepi ukweli.
hawakwepi ukweli, watasema kweli yote.
Naam.
Halafu
Ili kujiepusha na mashambulio yatakayofuata baada ya kusema ukweli jinsi ulivyo.
ndio wapendwa, mkisema ukweli kama ulivyo, watu wataokolewa.
Amen.
Lakini leo wachungaji wengi wameacha ukweli kwa sababu ya faida zao wenyewe.
Naam.
Ukiona mtu alikuwa anasimamia ukweli baadaye akageuka, huyo ana faida zake mwenyewe, uwe makini naye.
Naam.
Halafu
Anaendelea kusema watu wanapokuwa katika hatari ya kuangamia, wajumbe wa Mungu anasema hawatajihadhari jinsi ya kusema ili kujilinda, lakini watasema maneno yote walioamuliwa kusema bila kutoa uzuru au anasema au kufunika funika
anasemaje? Ndio watasema maneno yote walioamriwa kusema bila kutoa uzuru. Yaani watu wa Mungu hawawezi wakatoa uzuru au kufunika dhambi, wataikemea kwa jina lake. Bwana ni mwema.
wakati wote.
Twende tuone.
Anaendelea kusema yampasa kila mchungaji ambaye ni mjumbe wa Mungu afahamu utakatifu wa kazi yake
Yampasa kila mchungaji ambaye ni mjumbe wa Mungu. Yaani wewe kama ni mchungaji uliyetumwa na Mungu, fahamu utakatifu wa kazi uliyokabidhiwa na Mungu na mwito wako kwa kazi ambayo Mungu amekukabidhi.
na mwito wake kwa kazi hiyo, apate kuonyesha ushujaa kama ule Eliya aliyokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Wachungaji ambao ni wajumbe wa, anasema wachungaji ambao ni wajumbe wa Mungu, imeandikwa herufi ndogo, wa Mungu wa Mungu wa mbinguni
Ndio. Ndio. Twende pole pole.
wanashikilia madaraka muhimu sana.
Tuliza kwanza kifua. Bwana ni mwema.
Amina.
Shetani ni mjanja, anataka achanganye changanye msomaji wangu ili ujumbe usieleweke. Kwa hiyo tunamkemea kwa jina la Yesu.
Amina.
Twende kwa hatua kwa hatua.
Narudia.
Rudi hapo mpendwa.
Wachungaji ambao ni wajumbe wa Mungu wa mbinguni wanashikilia madaraka muhimu sana
Ndio. Wanashikilia madaraka muhimu sana.
ambayo ni matakatifu
Rafiki yangu, kama ulikuwa hujui, kazi uliyokabidhiwa ni kazi muhimu, tena ni kazi takatifu ambayo umekabidhiwa na nani? Na Mungu.
na Mungu
Kama hutakuwa makini utafukuzwa.
na yenye heshima kuu.
Yaani hiyo kazi Mungu amekuheshimu akakupa kazi ya uchungaji.
Naam.
Halafu
Yawapasa kukaripia,
yawapasa wachungaji kukemea na kukaripia, kukemea, kuonya kwa uvumilivu wote.
kukemea, kuonya kwa uvumilivu wote. Timotheo wa pili.
Maovu yanapotokea, mchungaji lazima usimame kukemea na kuonya na kwa uvumilivu wote.
Naam.
Leo hiyo kazi wachungaji mmeiacha. Mungu hata waache salama, ila kama mtagundua na kutubu, Mungu atawasamehe.
Amina.
Kwenye semina hii, kama hatutabadilika, tunaenda kuachwa na Mungu. Sio masikini, atachagua wengine.
Naam.
Lakini kwa nini achagua wengine? Ndio maana akatuita hapa ili atuonye tuingie kazini.
Amina.
Kazi tuliyokabidhiwa ni ngumu na ni nzito, inapaswa kujitoa kikamilifu. Twende tuone mpendwa hapa anasemaje.
Anaendelea kusema wao badala ya Kristo,
Kumbe mchungaji unamwakilisha Yesu Kristo.
amina, hawana budi, anasema hawana budi kufanya kazi kama mawakili wa siri za mbinguni.
Alafu kama mawakili wa siri za mbinguni. Kumbe wewe mchungaji ni wakili wa siri za mbinguni.
Naam.
Ukifanya kazi kwa ulegevu utaachwa. Mungu alikuwa na makusudi. Wanategeta, Mungu awabariki sana.
Amina.
Yaani kwa hili wazo najua limetoka wapi? Mbinguni, ili kutuonya tabia zetu mbaya tuziache.
Amina.
Twende tuone.
Anaendelea kusema huku wakiwatia shime walio waaminifu na kuwaonya wasiokuwa waaminifu.
Na kuwaonya wasiokuwa waaminifu.
Kwao kawaida zinazofuatwa na walimwengu Hazina kazi.
Ndio. Kuna kawaida za ulimwengu, inawezekana na ndani ya kanisa zipo. Alafu mchungaji unaona unasema tu Mungu anaangaliaga moyo tu, haangalii nje. Huna kazi wewe, utaachwa. Unapoona tatizo limekuja lishughulikie. Kama mchungaji mwaminifu utakuwa umefanya sehemu yako, nyingine hiyo basi. Twende tuone.
Anasema haiwapasi kamwe kupotoka na kuiacha njia ile Yesu aliyewaagiza kufuata.
Ndio. Ndio.
Hawana budi kwenda mbele katika imani, huku wakikumbuka kuwa wanazungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Ndio. Yaani lazima tujue kwamba tunapokuwa hapa kuna mashahidi wengi wametuzunguka wa kibinadamu, lakini na wa kimbingu wapo, wanaangalia mwenendo wetu.
Naam.
Tukubali kuonywa wapendwa, hiyo ndio itakuwa pona pona yetu. Halafu
Haiwapasi kunena maneno yao wenyewe,
yaani wewe mchungaji hupaswi kunena maneno yako mwenyewe.
bali maneno walioagizwa na mfalme mkuu kuliko wakuu wa dunia.
Unaona, mfalme aliyetuagiza ni mfalme mkuu kuliko wakuu wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Naam. Amina.
Yaani huwa nikisoma hapo huwa najivunia sana kwamba huyu aliyenikabidhi kazi hii ni mkuu kuliko mkuu wote wa wapi? Wa hapa duniani.
Naam.
Punga mkono kidogo. Twende hapo.
Anaendelea kusema ujumbe wao na uwe ndivyo asemavyo Bwana.
Ujumbe wao. Ujumbe wetu uwe ndivyo asemavyo nani?
Bwana Mungu anaita watu kama Eliya,
Bwana. Mungu anaita watu kama Eliya.
Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu.
Ndio. Ndio. Watatoa ujumbe kwa uaminifu. Mungu anaita watu hao.
Naam.
Na mmojawapo ni nani? Ni wewe. Ni mimi. Upo? Unasemaje?
Amen.
Inaeleweka kidogo? Twende.
Anaendelea kusema bila kujali mambo yatakayowapata.
Yaani hawa watu hawatajali jambo lolote itakaowapata, hata liwe gumu kiasi gani, hawataogopa.
Naam.
Alafu
Watu watakaoinena kweli jinsi ilivyo
watu watakaoinena kweli kama ilivyo, tena kwa ujasiri.
kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo.
Ni kweli itatugharimu, tunajua itatugharimu, lakini bora chukua vyote tuachie Yesu. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Ukituachia Yesu, asante. Vingine vyote, wale ambao watajitoa kikamilifu wajue kwamba ujumbe huu unagharimu vyote tulivyo navyo. Uko tayari? Hebu angalia ndani ya moyo wako, utakuwa tayari? Kwa sababu ujumbe huu sio ujumbe wa hivi hivi, ni mzito. Shetani hatakubali kunyang'anywa raia, atasababisha kila tulicho nacho tutanyang'anywa. Lakini tukiwa na Yesu hakuna shida, hata wachukue vyote. Alafu
Anaendelea kusema Mungu hawezi kuwatuma watu ambao ni woga.
yaani Mungu hataangalia waoga eti uingie kazini. Wewe kama ni muoga, anza kuomba utubu. Waoga hawataingia kazini. Anataka watu ambao watasema ukweli, ambao hawaogopi matokeo. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Hivyo angalia umri wangu kwanza sasa, hapa duniani sina faida yoyote. Maisha ni magumu tu. Sinione hapa bana, maisha ni magumu tu. Njoo kwangu uone huko. Maisha ni magumu, halafu muda uliobaki ni mdogo. Nikasema Yesu nipe nguvu nikamalizie muda wangu duniani huko. Yaani huko kwenye kazi yako. Huku duniani sina kitu. Bora muda wangu uliobaki niumalizie wapi? Kwenye kazi yako. Hapa duniani nimekosa bwana, sina raha. Sasa bora nikamalizie huko kwa Mungu. Hebu twende tuone.
Anaendelea kusema watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara
Wakati wa hatari, watu wengi mbele ya hatari wanaogopa kusimama imara na kuitetea kweli.
na kuitetea kweli. Anawaita
Kwenye mkutano huu naomba uwe hodari, japo ni hatari, lakini simama imara kuitetea nini? Kweli, kwa sababu Yesu yupo, hakuna shida.
kweli. Amina.
Alafu
Anasema anawaita watu watakaosimama imara katika vita, wakishindana juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ndio, ndio, ndio. Unaona vita yetu ilivyo? Rudia hapo tuone vita yetu tulionayo. Mungu ameita watu waje kushindana kwenye vita gani?
Anasema anawaita watu watakaosimama imara katika vita, Wakishindana juu ya falme.
Twende hapo pole pole hapo. Katika vita Kwanza namba moja ni kushindana juu ya wafalme.
Naam.
Wanaopinga ukweli wa neno la Mungu.
Naam.
Kuambia Mungu anasema hicho mnachokifanya mtaangamia. Halafu
na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili.
Wakuu wa giza ni hayo mapepo.
Naam.
Ambayo shetani alishuka nayo huko.
Naam.
Tabia hiyo ya kipepo ni kuikemea kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Ndani ya maisha yetu. Hiyo ndiyo vita yetu, sio ya panga kama mwalimu alivyokuwa anafundisha hapo. Ni dhidi ya nini? Ya pepo wachafu ambao wanatawala akili zetu. Hiyo ndiyo vita. Unaposhawishiwa kutenda maovu, jua hao ni mapepo wangapi? Machafu.
Naam.
Ambao wanataka kupindua utawala wa nani? Wa Mungu. Alafu
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ndio Ndio
watu kama hao, ndio watakaoambiwa maneno haya mwisho.
watu kama hao ndio Maneno gani?
Vema mtumwa mwema,
Vema mtumwa mwema na mwaminifu,
na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae ndugu, tunaendelea na kazi ya Mungu hapa. Nimesema hapa tutaenda hata kama kesho tutarudia sawa, mpaka kieleweke. Kimesha hapo?
Naam.
Hey, patamu. Tuangalie sehemu nyingine. Ukurasa wa 70. Ukurasa wa 70.
Naam.
Tulikuwa tunasoma 71.
Yeah.
Rudi 70 hapo sasa.
Okay.
Rudi 70. Ni kawaida. Tuone wale ambao wanakemeaga dhambi. Unaposimama na kukemea dhambi, Mungu anasema ni jambo la nini tu? La kawaida. Ukitolewa lawama, shukuru Mungu. Sikiliza hapo, waambie ukurasa waandike watu.
Ni ukurasa wa 70.
Ndio.
Ni sura ile ile tuliyoisema ya 10.
Ndio.
Ni sura ya 10 ukurasa wa 70. Paragrafu ya kwanza.
Mungu anasemaje?
Anasema ni kawaida kwa mkosaji yeyote,
Ni kawaida kwa mkosaji yoyote
kutupa lawama kwa wajumbe wa Mungu.
Unaona? Yaani mkosaji yoyote, unajua una makosa, unapokuja kuonywa unaanza kutoa nini? Lawama.
Kwa ajili ya matokeo ya makosa yao.
Kwa sababu ya matokeo ya makosa yako. Mtu amekuja kukuonya, halafu badala ya kutubu unaanza kusonda kidole. Tumepona hapo wapendwa? Kwenye semina hii tupoe.
Amina.
Tupone kabisa.
Amina.
Twende.
Kwa kuziasi kanuni za haki.
Ndio.
Watu wanaojikabidhi mikononi mwa Ibilisi hawawezi kuona mambo kwa wazi kama Mungu anavyoyaona. Kioo cha ukweli.
Subiri kidogo. Mimi napenda mniangalie. Bwana mimi nawaona wote. Hebu simama kidogo. Yaani ukiniangalia mimi napata nguvu. Ukifumba macho mimi basi. Kaeni.
Amina.
Rudia hapo mpendwa, watu walikuwa wamefika mbali kidogo.
Naam.
Tuwarudi kidogo.
Anasema, Ni kawaida kwa mkosaji yeyote kutupa lawama kwa wajumbe wa Mungu kwa ajili ya matokeo ya makosa yao.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Kwa kuziasi kanuni za haki.
Ndio.
Watu wanaojikabidhi mkononi mwa Ibilisi hawawezi kuona mambo kwa wazi kama Mungu anavyoyaona.
Halafu kioo cha ukweli kikiwekwa mbele yao hughadhabika Kwa ajili gani?
kioo cha ukweli kikiwekwa mbele yao, hughadhabika kwa ajili ya kudhihirishiwa ukweli ulivyo.
Yaani mkosaji yoyote akiambiwa ukweli anachukia sana. Lakini kwa neema ya Yesu, anayesababisha uchukie ni shetani. Kwa neema ya Yesu, ukweli unapodhihirishwa, kioo cha ukweli kinapowekwa mbele yetu, tuombe Mungu atupe nguvu ya kutubu.
Amina.
Halafu
anasema kukataa kutubu, kwa ajili ya kupofushwa na dhambi.
kukataa kutubu Ndio.
Huzani kuwa wajumbe wa Mungu waliodhihirisha ukweli ndio waliogeuka adui wao.
Unaona sasa?
Kwa hiyo wanastahili kulaumiwa sana.
Wakemeaji wa dhambi, usiogope kulaumiwa. Sema ukweli kama ulivyo, japo watageuza kwamba wewe ndio mbaya, unastahili kulaumiwa sana, wakulaumu sana, lakini Misali amesema ni lawama yenye nini?
Yenye uhai.
Kwani kuna shida gani? Mimi nikisema ukweli halafu ukanilaumu, hiyo ni lawama yenye nini? Yenye uhai. Twende.
Endelea kusema. Eliya akisimama mbele ya mfalme Ahabu, mwenye dhamiri safi, anasema Hakujaribu kujitetea.
Ndio. Anasemaje? Eliya hakujaribu kujitetea. Inawezekana mimi na wewe huwa tunajitetea.
Angalia sana, Eliya hakujitetea kusema nini?
Naam. Hakujaribu kujitetea au kumsifu Ahabu, wala hakujaribu kutuliza hasira ya mfalme anasema kwa kumwambia kwamba ukame wa nchi karibu utakoma.
Ndio, ndio, ndio.
Hakuwa na maneno ya kuomba samahani.
Hakuwa na maneno ya kuomba samahani,
Akiwa na uchungu na wivu kwa ajili ya Bwana, alimrudishia mfalme maneno bila hofu akisema, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziasi amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
akiwa na uchungu na wivu kwa ajili ya Bwana, akamrudishia nini? Maneno bila hofu, akasemaje? Ndio, ndio. Unaona, twende hapo leo.
Anaendelea kusema, leo kunahitajika sauti ya karipio kali.
Leo watu wa Mungu, kunahitajika sauti ya karipio kali.
Naam, kwa kuwa maovu mengi yamewatenga watu wa Mungu wao.
Ndio. Unaona, leo maovu mengi yametutenga na Mungu.
Naam.
Leo kunahitajika karipio kali kwa watu wa Mungu.
Naam.
Punga mkono kidogo. Leo kunahitajika karipio kali kwa watu wa Mungu kuliko kipindi kile. Kesho tutaendelea, tuishie hapo.
Amen. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema, watu wa Mungu. Leo kunahitajika nini? Sauti ya karipio kali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Semina safi.
Safi.
Bwana Yesu asifiwe. Waoga hawataenda wapi? Huwa tunajifunza habari za Eliya. Anaenda mbele ya mfalme hajitetei. Bwana tusaidie sana na tuwe na tafakari njema juu ya somo hili. Kubali nini? Maonyo. Somo linasemaje? Kukataa maonyo. Kama tutakataa maonyo, hasara kwetu. Lakini nashukuru kwa wale ambao tumefika hapa, maadamu tumesikia, Bwana tusaidie tukatendee kazi. Basi baada ya kusema hayo,